Kwetu halmashauri ya wilaya Babati, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya na wadau mbalimbali wa elimu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya na mkurugenzi wa mji wa Babati, wote pamoja wakiwepo hapa na mkuu wa wilaya akiwa kama mgeni rasmi wa siku ya leo, ikiwa ni kikao kizuri kabisa ambacho kimeandaliwa na chama cha walimu katika kufanya maridhiano ya mambo kadha wa kadha, ili basi kila mmoja akae katika usawa mzuri katika eneo lake la kazi. Hivi ndivyo ambavyo chama chetu cha walimu kinaweza kufanya maridhiano na viongozi hawa na kuweza kuweka mambo mazuri kabisa katika mambo mbalimbali kama vile madai mbalimbali ambayo walimu wanayadai, areas na malimbikizo na vitu kama hivyo ambavyo walimu wanadai. Hivyo ni chama cha walimu kikifanya umoja na ushirikiano na viongozi mbalimbali na wadau wa elimu basi sehemu mbalimbali na watu kutoka sehemu mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hii murua kabisa, kwa ajili ya kufanya maridhiano na mambo mbalimbali ambayo yanawakabili walimu na kuzidi kuyaweka sawa ili ulingano ukae vizuri kabisa. Tuelekee ndani pamoja tuweze kuona yapi hasa yanajiri leo katika nafasi hii ya hapa chama cha walimu, jengo la mkoa, chama cha walimu mkoa wa Manyara. Hivyo uwe nami mtangazaji wako Msuya Selemani, tuweze kwenda pamoja mpaka pale tamati ya matangazo haya. Karibu na asante sana.
Makofi. Naomba tukae. Naomba tukae.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Labda niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kongamano letu hili ni kujenga mahusiano mazuri kati yetu, kati ya serikali, waajiri na vyama vya wafanyakazi. Lengo letu tusionane maadui, sisi tusione serikali ni adui na serikali ikatuona sisi chama cha wafanyakazi ni maadui, na waajiri nao wasituone sisi ni maadui. Kwa hiyo lengo letu kwanza ni kutambuana sisi wenyewe kwa wenyewe na kujadiliana mambo machache na waajiri pamoja na serikali. Baada ya kusema hayo machache, naomba nipitie risala yetu. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa serikali, idara ya ulinzi na usalama, wakiwemo katibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri ya mji na wilaya ya Babati, ndugu wenye viti wa halmashauri zetu mji na wilaya, ndugu viongozi wa idara mbalimbali za elimu, maafisa utumishi, maafisa elimu msingi na sekondari, maafisa elimu taaluma wa halmashauri ya mji na wilaya, ndugu wadhibiti ubora wa shule halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, ndugu wanasheria wa halmashauri ya mji na wilaya ya Babati, ndugu viongozi wa tume ya utumishi ya walimu TSC, makomrade viongozi wa chama cha walimu Tanzania wakiongozwa na mwenyekiti wa mkoa, mjumbe wa kamati tendaji ya taifa, katibu wa CWT wa mkoa wa Manyara, katibu wa CWT wilaya ya Babati, wajumbe wa kamati ya uendeshaji na kamati za utendaji, kwa kutujali afya njema na kutuwezesha kukutana asubuhi hii mahali hapa. Karibuni sana kwenye kikao chetu muhimu sana Cha wadau wa elimu na viongozi wetu wa serikali. Lengo la kikao chetu hiki ni kuimarisha mahusiano katika utendaji kazi wetu wa kila siku kwa idara zetu na vitengo vyake. Aidha, yapo mambo mbalimbali ambayo yanahitaji msukumo ili kuleta ufanisi na ubora katika utendaji wetu wa kazi. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Babati kimeandaa kongamano hili kutambuana na kujulishana kazi ambazo Chama cha Walimu kama trade union kinafanya walau kwa uchache, kama vile cha kwanza, kuendeleza na kulinda hadhi ya mwalimu, kujadili na kushauriana na waajiri juu ya haki, maslahi na hali nyingine inayohusiana na mazingira ya ajira ya walimu, kusuluhisha migogoro na kutatua malalamiko mahala pa kazi kati ya waajiri na walimu. Aidha, yapo mambo mbalimbali ambayo tunaomba waajiri wetu wayashughulikie kwa ukaribu na kwa wakati. La kwanza, upandishwaji wa vyeo kwa wakati, yani madaraja, malimbikizo ya mishahara arrears, matibabu, uhamisho, likizo, walimu wastaafu kutokulipwa mafao yao kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, leo swala la upandishaji wa vyeo, wapo watumishi walimu ambao wamekaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu bila kupandishwa cheo. Tunaomba TSC na maafisa wa utumishi wajitahidi kuomba taarifa za walimu mapema ili kupandishwa vyeo kwa wakati. Malimbikizo ya mishahara arrears. Ndugu mgeni rasmi, wapo walimu wengi wanaodai malimbikizo ya mishahara. Mfano, kundi la walimu waliopandishwa 2009 hawajalipwa arrears zao, na wapo wa miaka tofauti 2015, 2016, 2018 ambao hawajalipa mapunjo yao. Uhamisho. Ndugu mgeni rasmi, wapo walimu wanaohamishwa na hawalipwi stahiki zao za uhamisho kwa wakati. Uhamisho tunajua upo kisheria, ila tunaomba kama stahiki zao hazipo basi tusubiri hadi fungu lipatikane ili kuondoa migogoro kati ya waajiri na walimu. Likizo. Kwenye likizo tunaishukuru serikali kwa kulipa madai ya likizo toka mwaka 2021, serikali ikiwa inalipa kweli fedha za likizo bila kuwa na usumbufu wowote. Serikali inalipa kwa wakati, japo zipo dosari ndogo ndogo kama kulipwa likizo nusu au kutokulipwa kwa wakati. Hivyo tunaomba serikali ilipe kwa wakati. Aidha, tunaomba ufafanuzi wa kisheria kuhusu malipo ya nauli kwa mtoto wa chini ya miaka 4. Kwa hili kidogo limeleta mivutano kati yetu na waajiri, ili tunaomba ufafanuzi wa kisheria. Sheria ibaki katika kutafsiriwa vizuri, isitafsiriwe tofauti na inavyofafanua katika kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Walimu wastaafu kutokulipa mafao yao kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba na kuikumbusha serikali itusaidie kuandaa taarifa ya walimu wastaafu kwa wakati na kuziwasilisha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati ili ziweze kushughulikiwa kwa wakati na kuepusha usumbufu kwa walimu wetu. Ndugu mgeni rasmi, swala la matibabu, tunaomba viongozi wetu wasaidie kulipa stahiki za wanaokwenda matibabu kwa wakati, hususan wale walimu wanaopewa rufaa na wale wanaokwenda kliniki mbalimbali. Hapa inatokea mwalimu amejaza fomu zote, yani K16 na K17 ambapo na sick sheet, lakini walimu hawalipwi stahiki zake kwa wakati. Tunaomba viongozi wetu walipe madai hayo kwa wakati. Misiba. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mwajiri atimize stahiki za mtumishi na wategemezi wake pindi tunapopatwa na msiba wa mtumishi au wategemezi wake, kwani unatokea msiba wa mtumishi, mkuu wa shule au mwalimu mkuu anaachiwa msiba ule. Hii inakuwa ni fedheha kwa watumishi. Hivyo tunaomba stahiki hizo zishughulikiwe mara moja na mwajiri na isiwe deni. Ndugu mgeni rasmi, ombi maalum ambalo tunaomba kwako na tunaomba pia kwa waajiri, makampuni ya kifedha. Ndugu mgeni rasmi, Tunamwomba mwajiri atusaidie, kwani zipo taasisi za kifedha ambazo zinawakopesha walimu wetu wakati mtumishi huyo amebakiwa na 1/3. Hivyo walimu hawa wanashindwa kulipa, hali inayosababisha kuchukuliwa kadi zao za benki na wengine kupelekwa mahakamani. Tunaomba waajiri wetu watoe agizo kwa makampuni hayo, kwani walimu hao wanakosa utulivu wa kufanya kazi kwenye vituo vyao kwa kuhofia kukamatwa na makampuni hayo ya kifedha. Michango ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, tunazishauri halmashauri zetu kuangalia upya michango hii ya jamii. Mfano, mchango wa mwenge. Kimsingi sisi tunaunga mkono michango hii, ila tunaomba kusiwe na utofauti wa uchangiaji kwa walimu wa halmashauri zetu hizi, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya. Pia kusiwe na utofauti wa kuchangia michango hii kati ya walimu wa kawaida na walimu wakuu wa shule na walimu wakuu. Kwa mfano, kwa halmashauri ya mji walimu wa kawaida walichangia shilingi 5,000. Kwa halmashauri ya wilaya walimu walichangia 3,000 na walimu wakuu kila mmoja alichangia 10,000. Tunaomba na tunashauri kuwe na mfanano wa kuchangia ili kuondoa mgogoro. Pia wakati wa kupanga viwango hivi tunaomba CWT kama mdau tushirikishwe. Pia tunaomba ufafanuzi wa walimu kuchangia michango ya maendeleo katika maeneo yetu wanayoyaishi, mfano mchango wa zahanati, mchango wa shule, kwani walimu wetu wamekuwa wakikamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi na mahakamani, hususan katika kata zile za Kash, Galapo, Bonga, Dareda, kwani walimu wetu wakiwa wakilalamikia suala hilo na kuomba ufafanuzi. Kimsingi walimu hawapingi michango hiyo, isipokuwa namna michango hiyo inavyokusanywa kutoka kwa walimu na udhalilishaji ambao unafanyiwa walimu. Walimu wanafanyiwa udhalilishaji mkubwa wa kukamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi, baadaye wanapelekwa mahakamani. Kitendo hicho kidogo kina haribu ile tasnia ya walimu. Mwisho, tunapenda kukushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kukubali kuungana nasi katika kikao hiki cha wadau. Tunajua kuwa kuna kazi nyingi za kiserikali, lakini umeona kuwa kuna umuhimu, ndio maana umeweza kushiriki pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akujali afya njema ili tuendelee kushirikiana vyema. Ndugu mgeni rasmi, ninajua una muda mfupi sana na umeninong'oneza hapo, na mimi nimetambua hilo, sababu tulitakiwa tuanze ile saa 3 asubuhi. Nakubaliana na ratiba yako, lakini naomba suala lile ambalo mimi mwenyewe kama chama tumekuja tumelijadiliana nalo ulisemee hapa na mtazamo wako pia tuupate. Naomba nikukaribishe uweze kusema nasi. Karibu sana.
Uongozi wa chama cha walimu mkoa, uongozi wa wilaya ukiongozwa na mwenyekiti, wakurugenzi wote wa halmashauri zilizoko wilaya ya Babati. Namuona Madam Mbogo halmashauri ya wilaya, nimemuona brother pale afisa elimu, najua anamwakilisha mkurugenzi wa mji. Nimemuona my brother mwenyekiti wa halmashauri ya mji, viongozi wakuu wa idara wa halmashauri, nimeona maafisa elimu wanatambulishwa hapa. Nimeona viongozi wengine wanaosimamia kazi za taaluma, wakaguzi na wengine, na walimu wenyewe, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru kwa kutumia busara zako na kunialika. Mngeweza kufanya wenyewe, lakini mkaona mje mnishirikishe. Nashukuru sana. Ukiwa sehemu kiongozi na wenzako unaofanya nao kazi wakitambua kukuita kuja kusikilizana nao, kusikia wanasemaje, kwetu sisi ni swala la kumshukuru sana Mungu. Kwa nakushukuru sana mwenyekiti kwako.
Ni kweli leo tulishakubaliana nije saa 3 na mimi saa 3 nishajipanga kuja, na nilikuwa na shughuli nyingine nikaisogeza saa 4 ili nije saa 3. Sasa saa 3 wakasema walimu bado wanafundisha, ngoja wamalizie vipindi alafu basi mimi nikaona nikimbie niende nje ya mji kidogo. Sasa ndio nimerudi. Kwa hiyo kuna mpango hapo umevurugika. Leo ni Ijumaa, tuna kampeni ya chanjo na nini. Kwa nimemwomba rafiki yangu mmoja mimi nizungumze kidogo alafu niwaache muendelee ili tukaendelea na mambo mengine. Siku ilikuwa ya mwisho ya wiki, kwa hiyo masaa yaliyobaki tupambane nayo ili tumalize kazi. Sawa jamani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama viongozi wa serikali kwenye wilaya tunatambua umuhimu mkubwa wa vyama au taasisi au associations hizi ambazo jukumu lake ni kutengeneza sauti ya pamoja. Ziko nyingi tu, hata kwenye upande wa shughuli zetu za kila siku ukuta wakulima wana mfumo wao.